Sakata la Mwijaku pamoja na Masoud Kipanya limeendelea kushika kasi mara baada ya siku ya jana Masoud Kipanya kutangaza kwamba ameamua kumpeleka mahakamani Mwijaku na Septemba 3 kesi itaanza kusikilizwa. Masoud Kipanya amefungua kesi ya Mahakama Kuu inayohusu madai ya kuchafuliwa heshima yake mitandaoni dhidi ya Burton Mwemba Mwijaku. Masoud anaomba mahakama imwamuru Mwijaku kulipa nafuu 12 ikiwemo shilingi 500 ya madhara halisi ya shilingi bilioni 5 ya madhara yatakayopimwa na mahakama. Mwijaku amepewa wito kufika mahakamani na kuwasilisha utetezi ndani ya siku 21. Pia atatakiwa kulipa 31% ya riba ya fidia madhara halisi tangu alipotoa kashfa. Kwa hiyo hii ndo taarifa kamili ya mtangazaji Masoud Kipanya ambaye amemfungulia kesi ya madai ya udhalilishaji kupitia mitandao Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku, ambapo ameiomba Mahakama Kuu imwamuru Mwijaku amlipe fidia shilingi bilioni 5.5 na gharama zingine za kesi. Mwijaku ametuhumiwa kumkashifu, kumshushia hadhi na heshima ya kuandika taarifa za uongo mtandaoni, jambo ambalo Masoud amedai limemwathiri kiajira, kibiashara, kimahusiano na kisaikolojia. Julai 2024 kupitia mtandao wa kijamii, Mwijaku alidaiwa kuchapisha taarifa akimtaja Masoud Kipanya aache kumfuatilia. Pia alidai Masoud anafanya biashara haramu na amekuwa akihongwa kusema viongozi na serikali. Comments zimekuwa nyingi sana juu ya hiyo taarifa. Huyu hapa anasema hapa ataanza kujua madhara ya kutumia mdomo vibaya. Anasema namna ya kudili na mwenda wazimu. Masoud ana roho mbaya tu, yeye ndio alianza kumchafua Mwijaku. Jamaa ameandika, anasema hii itakuwa fundisho kwake, nipo na kaka Masoud. Anasema dhambi ya dhulma kwa Menina will hurt Mwijaku hadi aitumikie, ataruka ila Mungu si mjomba wake, Kalma must save him. Anasema Mwijaku kutana na Masoud na sio Menina. Anasema njaa naye huyu anataka kutajirika kwa mtu. Anasema amezidi kupenda sifa, Mwijaku kayatimba. Anasema jumbo la bilioni 1.3 lihusike. Anasema Masoud ana roho mbaya, si alimwanza mwenyewe. Anasema mke leo anaenda kumkosa na milioni 500 juu. Safi sana Masoud. Anasema anajifanya mjuaji sana huyu, laana ya Menina inamtafuna. Anasema hapa ndio atajua msemo wa mdomo uliponza kichwa. Anasema mtu wa maana kabisa, ngoja tuone maana wake mahakamani. Okay, anasema safi sana kwa washenzi kama hao. Anasema mimi nilidhani yameisha. Anasema huu moto wake ni balaa. Anasema he, kumbe bado ipo Mwijaku, kupitia hili atajifunza kitu. Mtukane Nasibu tu, wengine hawataki hayo mambo. Anasema madhara ya mdomo. Anasema kumbe kesi bado ipo. Kwa hiyo maoni yamekuwa mengi sana juu ya hii. Je, Mwijaku atatoboa kwenye hili? Ngoja tuone. What's your comment? Tuachie hapo.